Karibu mheshimiwa wetu.
Ni katika uwanja wa Tobong'lore ambako kongamano la kuwezesha kupitisha mswada wa wafugaji endapo Kenya Kwanza itabuni serikali ijayo.
Tukipeleka mali yetu kule Nairobi, tunasumbuliwa hapo njiani. Hiyo ndio shida kubwa.
Mkuu anayesimamia wafugaji wote katika kaunti ya Turkana, hata hivyo, naomba serikali ya Kenya Kwanza endapo itatoa uongozi kuwakumbuka na vyakula vya wanyama wao msimu wa kiangazi licha ya mifugo wao kuangamia.
Shida kulisha mfugo. Asira kama sasa hivi Mturkana mwenye ako na mbuzi 300, wakati ukame itakuja, inakuwa vigumu kwa kulisha mfugo.
Adan Duale kwa upande wake aidha aliweza kusifia jinsi Kenya Kwanza inavyozidi kukua na umaarufu.
Si Western ndio hii? Si Coast, si mliona kina Kingi? Si Kingi kama sisi kama Kingi wa Kilifi? Sio Ukambani tuko na kina Mutua? Sasa niwaulize, si Narok ndio bwana mletea kura hapa? Sasa kura ya hii si ya mimi. Sasa nasikia kina Munyes wanahara. Wanahara. Wewe Munyes, wewe kuja pambana na huyu, kura ni ya Waturkana County na Wakenya wengine wanaishi.
Papa wa Roma naye alikuwa akisifia jinsi walivyokuwa marafiki awali na kisha kutengana.
Kalonzo alikuwa running mate wa Raila tukiwa na yeye. 2017 alikuwa running mate wa Raila tukiwa na yeye. 2022 Raila na Uhuru wakafanya njama kumuita Kalonzo kumfanyisha interview. Jina yako ni nani? Ulisomea wapi? Mamako ni nani? Wewe una degree gani? Una watoto ngapi? Alafu baadaye wakasema ameanguka mtihani, wakapatia Karua.
Wetangula aidha amewataja wapinzani wao kuwa wasaliti, waliowasaliti wakiwa nao kwa umoja na kisha baadaye kuwatema.
Ruto has no history of betraying people. Weta has no history of betraying people. Mudavadi has no history of betraying people. Huyu Duale has never betrayed anybody. Lakini ukiangalia historia ya mzee wa kitendawili, alihangaisha Moi, akahangaisha Kibaki, akahangaisha Uhuru mwenyewe, akahangaisha Ruto, akapiga Weta teke, akatusi Mudavadi, akatusi Duale. Hakuna mtu Tinga hajakanyaga.
Kinara wa Ford Kenya hata hivyo aliweza kuwasifia wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kuonyesha upendo na msimamo dhabiti ili kuweza kusimama na gavana aliyoko mamlakani kuweza kuelekea kwa kubuni serikali itakayowafaidi wafugaji wote haswa katika kaunti za wafugaji. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, saa 1 jioni.